Yep, shalom cha Mungu. Yeah, natumaini umesha subscribe yani ile kizazi sana. Nakubali wewe Mtanzania ambao unaendelea kutufuatilia Trend Show, na leo nimekuleta jembe nikuoneshe jukwaa ambalo linatengenezwa ni jukwaa la aina gani na linavutia kiasi gani na likoje. Na tutaongea pia na engineer wa jukwaa hili aweze kutuambia yeye bana, hili jukwaa na lionaje onaje na linaendaje endaje, linabeba watu wangapi na linakuwaje. Tutatazama show nzima. E bana, hem tumcheke alafu tuone mambo yanakuwaje. Ndio maana mimi Christian Gladius niweze kujuza chochote kile kinachoendelea ndani ya Ondoa Stress, Tumuinue Kristo 2019 Beach Place. Asante sana. Kiongozi, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Safi sana.
Salama kabisa.
Pole na kazi.
Asante asante sana.
Kazi hii umeanza saa ngapi?
Hii kazi nimeianza saa 7 hivi.
Saa 7. So na una expect sasa hivi ni saa 11, una expect kuimalizike saa ngapi?
Hii sasa hivi ni saa 11, inamalizika kwa saa 12 kamili, nakuwa nimeshamaliza, nimenyanyua ile goli. Ndio.
Una uzoefu gani wa kufunga majukwaa kama haya?
Sina uzoefu sana, lakini na kama miaka 4 nafunga stage kama hizi, na hii ni ndogo, kuna kubwa zaidi nafunga.
Oh.
Ndio.
Mara mwisho umefunga wapi?
Mara ya mwisho kwa mwaka huu tumefunga Bukoba kwenye msiba wa Ruge Mutahaba.
Oh.
Ndio.
Sawa sawa, sure. Okay, sasa jukwaa hili kwanza unahisi linaweza likabeba watu wangapi hapo juu?
Hili linaweza likabeba watu kama 30 hivi.
Hapo hapo juu unavyoona.
Hapo juu unavyoona, na hicho kioo hata ukiruka hata hakivunjiki.
Hakivunjiki. Aise.
Ndio.
Na mnaongezea zaidi ya hapo au ndo hapo hapo mwisho?
Kwa plani zilivyokuwepo ni hivyo hivyo, ila kuna madoido fulani tutayaweka kama drums, atakuwa juu zaidi. Yaani mtu wa drum atakuwa juu zaidi, ataonekana juu. Kuna meza tutamwekea, atakuwa juu.
Na hizi ambazo zilingani na wenzake kule juu.
Hiyo ni kama, yani ni kama kamtindo fulani hivi tulivyoweka. Yaani mtu anaweza akawa pale, aidha akashuka hapo chini.
Oh.
Ndio.
Sawa sawa. Ili jukwaa lina cost kama shilingi ngapi?
Kulinunua ama
Kulinunua?
kulinunua kwa haraka haraka siwezi kufahamu kwa sababu na mimi nimeajiriwa hapa nikilikuta. Ila kulikodisha hizo bei nazipata. Ndio.
Sure. Kukodisha kama ni shilingi ngapi?
Kukodisha hii stage peke yake inakugharimu kama milioni 1.
Milioni 1.
Ndio.
Okay, sure, good. Kizazi mwanangu.
Bila sound hapo.
Bila sound hapo, yani tofauti na sound.
Tofauti na sound.
So unawaambia Watanzania, unawahakikisha nini Watanzania wanaokutazama sasa hivi kwamba siku ya tarehe 1 waamini nini kutoka kwako kupitia hili jukwaa?
Usiseme tarehe 1 ni mbali, mtu atafikiria ni mbali, tuseme kesho kutwa.
Okay, sure.
Kesho kutwa watarajie mambo mazuri, vitu vitamu kutoka katika hii show iliyoandaliwa. Vitu vizuri, waimbaji wakali, performance kubwa, sound kubwa, yani big up sana, watu waje, watu wasogee.
Yeah, sure.
Ndio.
Yeah, huyu ndo engineer anaendelea ku extract mambo hapa kuyaweka sawa na natumaini sana utakuwa umepata kitu na umeweza kuona the way stage jinsi ilivyopambwa vizuri, inavyotengenezwa vizuri, na huu ni mwanzo na hii ni Alhamisi tu, na tunaelekea tena siku ya Ijumaa na siku ya mpaka siku inayofuata tuone kipi kinachoendelea kujili mitaa hii. So mimi ni Christian Gladius, nikushukuru sana na ndio ilikuwa maneno ya engineer ameweza kuzungumza hivyo na jukwaa ndilo hilo tuliona. Tukutane tena siku ya kesho hapa hapa Jembe niweze kukujuza mwingine mengi zaidi. Usisahau kusubscribe ili kizazi, yani kupata habari zote, yani mambo yanakuwa fresh, yeah? Asante sana, shout out.